Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na walipa kodi wetu mbalimbali ambao mko hapa. Siku hizi za hivi karibuni na siku za nyuma tumekuwa tukifanya kampeni mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mtu anayestahili kulipa kodi analipa kodi kadiri ya matakwa ya sheria na kadiri serikali yetu inavyotaka. Lengo kubwa ni kukusanya mapato ya serikali kwa mujibu wa sheria, lakini ili tuweze kufikia malengo yetu kama nchi. Huwa tunasema sisi watu wa kodi kwamba mtu yoyote ambaye asiyependa kulipa kodi sio mzalendo, au anayekwepa kulipa kodi sio mzalendo, kwa sababu kodi maana yake ni maendeleo ya nchi yoyote. Nchi yoyote unaijua duniani inaendelea kupitia ulipaji sahihi na stahiki wa kodi. Kwa hiyo tumewaita ndugu zangu watu wa media wamefika hapa. Lengo kubwa hapa sio mahakamani, lakini lengo kubwa ni kujaribu kuwaonyesha na kuonyesha umma wa walipa kodi wetu pamoja na wananchi ni mambo gani yanaendelea katika masuala ya kodi, na hasa watu ambao wanafanya vitendo ambavyo vinaenda kinyume na jinsi mamlaka husika za kodi zinavyohitaji, lakini kinyume na jinsi nchi inavyohitaji. Katika kampeni mbalimbali ambazo tunazifanya kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, hususan mkoa wa Mbeya, tumekuwa katika kipindi cha nyuma na kipindi cha hivi karibuni tukifanya kampeni mbalimbali za kuhakikisha watu wanalipa kodi sahihi, watu wanatoa risiti zetu za kodi maarufu kwa jina la EFD kwa usahihi, watu wananunua mashine kwa yule anayestahili kununua mashine kwa mujibu wa sheria, na kuhakikisha kwamba watu wanalipa kodi kwa muda unaotakiwa. Sasa hizi kampeni zetu tunazofanya, tumegundua kwamba wako watu ambao wanakwenda kinyume na sisi tunavyotarajia, na leo nimewaita hapa na nimewaita walipa kodi ambao wana makosa mbalimbali ya kodi ambayo tumeyakamata huko mtaani kwa siku za hivi karibuni, na tunataka wananchi wayajue, walipa kodi wayajue, ili matendo haya yasiendelee kutokea tena, kwa sababu yanavyozidi kutokea yanaikosesha serikali mapato yake, na hivyo yanazidi kuturudisha nyuma katika malengo yetu kama nchi ya kuweza kwenda mbele kiuchumi na kuweza kutoa huduma bora za kijamii pamoja na kuweza kuijenga nchi na kufikia pale tunakotegemea kufikia. Sasa ndugu waandishi wa habari, nitajaribu kuelezea. Tunazo kesi kama 4 hapa ambazo tumezikamata huko mtaani kwenye kampeni zetu. Maanake sisi kama Mamlaka ya Mapato tunafanya kampeni zetu za ufuatiliaji wa kodi masaa 24. Na katika hawa nadhani wako watu ambao tuliwakamata wamefanya makosa saa 10 alfajiri. Kwa hiyo timu yetu ya maafisa wetu pamoja na maafisa wengine wa vyombo vya serikali inakuwa mtaani ikifanya kazi masaa 24. Hivyo mtu asidhani muda fulani labda ndio muda wa kufanya makosa au kukwepa kodi. Hapana. Sisi tuko kazini masaa 24 na tunafanya kazi muda wote, Na mtu asidhani akifanya kitu serikali haimuoni. Utakwepa kwepa tu, lakini finally tutakunasa. Tunasema sisi serikali ina mkono mrefu, kwa hiyo huwezi ukaikwepa. Hivyo basi katika hizi siku za hivi karibuni, hasa wiki iliyopita na wiki hii, nitaanza kesi moja moja katika kesi ambazo tumezipata kwa makosa mbalimbali. Kuna kosa la kutotoa risiti sahihi kwa mauzo. Nikisema risiti, tuna risiti za aina mbili, lakini risiti ambazo tunazisisitiza sana kwa sasa hivi ambazo zina impact kubwa kwenye upotevu wa mapato ni hizi risiti zetu za hizi mashine za kielektroniki maarufu kwa jina la EFD. Kuna huyu mlipa kodi anaitwa Smart Builders Limited. Yuko wapi? Smart Builders. Ndio wewe. Kosa lako ambalo tumekukuta nalo na ukawa kidogo umekuwa mbishi wakati maofisa wetu wanataka kueleza kosa vizuri tu, tena bila kutumia nguvu. Ulikuwa umetoa una risiti ya vinywaji ambayo iko kinyume na sheria. Mlipa kodi huyu tumemkamata akiwa ametoa risiti ya EFD ambayo haina vigezo vile tunavyotegemea kulingana kwa mujibu wa sheria. Tena kibaya zaidi, anashughulika na kampuni ambayo ni kubwa, kampuni ya bia ya Serengeti Breweries. Yeye ni kama agent, si ndio? Ndio. Yeye ni agent wa Serengeti Breweries. Lakini ana risiti ya EFD ambayo haionyeshi jina. Can you imagine mtu ana deal na kampuni kubwa kama ile, lakini anakuwa na risiti ambayo haionyeshi jina la muhusika katika ile transaction iliyotumika. Sasa madhara ya kuwa na risiti ya namna hii ya EFD, madhara yake, na hapa ningependa umma waelewe vizuri. Walipa kodi mbalimbali wanatumia nafasi hii kama loophole ya kukwepa kodi. Kwa namna gani? Anaweza katumia risiti ile ile zaidi ya mara moja kufanya muamala wa mauzo. Na wengine sio kwamba wanafanya hawajui, wengine wanakuwa wanajua, ili atengeneze mazingira ya kutumia risiti ile kwa transaction tofauti, kwa miamala tofauti, na hivyo kukwepesha makusudi mapato ya serikali. Sasa Smart Builders tulikukamata ukiwa na risiti ya namna hiyo, na bahati nzuri tukawasiliana hata na huyo mtu unayemfanyia kazi ambaye ni principal wako. Wewe ni agent, huyo ni principal. Serengeti Breweries ni principal wako. Yaani ndio unamfanyia kazi, unasambaza vinywaji vyake. Katika kumuoji naye akasema sisi mara nyingi hatushughuliki na mtu ambaye anakuwa na risiti ambayo haiko kwenye system zetu. Na mara nyingi ukiingia kwenye mifumo yao, kama unashughulika nao, lazima hiyo risiti ionyeshe kwamba anayeshughulika na Serengeti Breweries ni fulani. Sasa madhara ya hiyo risiti kama hiyo, kwanza inaweza ikatumika zaidi ya mara moja kukwepesha mapato ya serikali, lakini vile vile atakayekuwa nayo ambaye amepewa ile risiti baada ya kununua hizo bidhaa zake, sawa, hataruhusiwa kurejeshewa ile kodi husika. Mfumo wa VAT tunategemea maagent kama nyie ambao mna deal na Serengeti Breweries, makampuni makubwa kubwa, lazima mko mmeandikishwa na kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo mtu huyo hataruhusiwa kurejeshewa hiyo kodi ambayo ameilipa kwenye huo muamala, kwenye transaction hiyo. Sasa unaweza kuona madhara ya kuwa na risiti ambayo ya namna hiyo haielezi jina la mtu, nani kanunua na yuko wapi. Hilo ni tatizo kubwa. Baada ya maafisa wetu kukamata, wanajaribu kuelimisha hivyo, wewe ukaleta ubishi wako.
Ndio maana ibidi tuite vyombo vya dola ili viweze kufanya nini? Uweze kukubaliana na yale tunayozungumza, kwa sababu wewe ulikuwa unaona kama vile sisi tunakuonea, lakini sisi tunafanya kazi kwa sheria, sisi tunafanya kazi kwa weledi. Masuala haya maofisa wetu wameyasomea. Kwa hiyo ukiambiwa kama mlipa kodi, ndio maana nimesema hapa tunatoa pamoja na elimu, ni kwamba lazima usikilize unachoambiwa na ofisa, usikilize maelekezo anayokuelekeza ili uweze kuelimika, usifanye kosa hilo tena, na ndio lengo la kukuita mahala hapa. Kwa hiyo ndugu yangu Smart Builders Limited mwakilishi, nafikiri tumeshakuandikisha statement, si ndio?
Ndio, ndio.
Tarimo. Tarimo ni in charge wa masuala ya EFD, ndio msimamizi mkuu wa masuala ya EFD kwani kwetu hapa. Ulishamwandikisha statement, si ndio?
Nimeshamwandikisha statement na amekiri.
Hasara kubwa katika mapato ya serikali. Sawa bwana. Na kukupeleka kwenye vyombo vingine vya dola ilikuwa ni kwa sababu ya ubishi wako. Nina imani utaenda kuwaelimisha wenzio, maanake maajenti mko wengi. Mkielezwa maelekezo ya ulipaji sahihi wa kodi na sheria za kodi, lazima mkubaliane na hilo. Na nimuombe katika kesi yako hii mwakilishi na wa Tanzania Serengeti Breweries, tuelezee kidogo. Nadhani wewe ni mtu wewe nadhani ni nani? Hebu jieleze kidogo. Fanya huyu agent wako
Nimeona,
na si umeelewa kwamba madhara yake ni nini?
nimeelewa na tumekwisha elimishana.
Umeshawaelimisha.
Yeah.
Sasa uende ukawaelimishe hao maajenti wako wote kwamba atakayepatikana na kosa hilo, mkondo wa sheria utachukua nafasi yake. Na watu wanadhani labda akipigwa faini mambo yameisha. Ukiendelea kuleta ubishi, basi sisi tutakukabidhi kwenye vyombo vingine vya dola ili viendelee kukushughulikia na ikiwezekana hata kukufikisha kwenye vyombo vya sheria na mahakama zetu, kwa sababu watu wengine wamekuwa too notorious, hawataki kukubali na yale ambayo tunawaelekeza. Na unakubali kwamba huyu mtu kwa kufanya hivi ina maana na yeye anaweza akakusababishia matatizo kwenye mifumo yako.
Yako madhara ambayo yanaweza tukayapata, japokuwa yanaweza yakawa yasio ya moja kwa moja, lakini sio kitu ambacho tunataka kitokee na sio kitu ambacho kiko kwenye mipango yetu.
Ndio.
Tunapenda kufanya kazi na wateja ambao wanafuata sheria, wanaheshimu sheria za nchi na taratibu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria.
Na kwa wateja ambao hawafuati sheria kama hao, wengine wanajifanyia tu transaction zao wanavyojua. Kwa mfano namwambia ukija kumpa mtu receipt lazima uingize jina lake, mnawachukulia hatua gani?
Tunazo sheria za ndani ambazo tunazifanyia kazi inapotokea tatizo kama hilo. Kwa hiyo na sisi tuna mamlaka zetu ambazo inapofikia hatua hiyo tukaona mtu ha comply na taratibu za serikali, basi ziko idara ambazo zinashughulika naye, lakini kimsingi sio kitu ambacho tunakitetea wala sio kitu ambacho tunataka kitokee. Kwa hiyo tuna taratibu zetu ambazo tunafanya, especially madistributor hawatakiwi kufanya kukwepa kodi kwa namna yoyote ile.
Mna imani nyie? Ningependa ukae na madistributor wako wote uwaeleze hiki ambacho tunakueleza hapa leo, na sisi tuko tayari. Ukihitaji watayarishe madistributor wako wote. Tunacho kitengo chetu cha elimu kwa mlipa kodi, tutawatayarisha, tutawaleta pale, na sisi wenyewe hata viongozi tutakuwepo tuweze kuwaelimisha taratibu sahihi za kufata wakati wa kufanya mauzo ili kuweza kulinda kodi ya serikali. Sawa bwana.
Tunashukuru kwa hilo.
Huyo ni mlipa kodi mmojawapo, na nafikiri mmeweza kuona madhara ya yeye kutofuata taratibu zile za utoaji wa risiti sahihi ya kodi na madhara yake kwa serikali. Madhara mapana ni kwamba risiti inaweza ikatumika mara mbili, ikakosesha mapato ya serikali. Bado yule mtu ambaye amepewa ile risiti anaweza asiweze kurejeshewa kwa mujibu wa sheria ile kodi aliyolipa. Unaweza kuona sasa madhara yanavyokwenda mbali zaidi ya watu tunaotegemea. Hivyo nyie muwe kama mabalozi wetu kwa ajili ya kuelimisha wengine, na tutaendelea kuwafuatilia katika hili ili muweze kukaa kwenye mstari.
Sawa.
Lakini kuna wale ambao hawatoi. Ayubu J Nganda yuko hapa.
Hivyo.
Wewe ulipatikana katika kampeni zetu, simama.
Yuko salesman wake.
Na salesman wake wote wasimame. Nyie mnashughulika na shughuli gani?
Tunauza vinywaji vya soft drink, kinywaji cha Pepsi Cola.
Ya Pepsi Cola.
Ndio.
Nyie ni maagent wa Pepsi au nyie ni sub agents?
Sisi tunachukua kwa wale wanayeleta mitaani, tunachukua kwao.
Sasa unakubali kwamba ulipatikana na kosa na tumeshachukua statement yako. Ulipatikana na kosa la kutotoa risiti kwenye mauzo yako.
Ndio, nakiri kosa.
Unakiri kosa. Utarudia kosa hilo tena?
Hapana, sitarudia.
Tunajua huwezi kusema kwamba utarudia. Lakini ukirudia hatutaishia kwenye kutoza fine. This time tutakutoza fine kwa kosa hili. Lakini ukirudia tutakupeleka mbele zaidi. Sawa bwana? Tungependa kila mtu anayefanya mauzo atoe risiti sahihi ya mauzo. Huyu salesman wako ni mwajiriwa wako au naye umemsubcontract tu kufanya hiyo kazi?
Huyu ni kijana wangu ambaye nilimweka. Kijana wa kwanza niliyomweka alikuwa ananiuzia, alikimbia na pesa ndio nikaamua Huyu ni mtoto wa kakaangu.
Kumweka huyu. Mtoto wa kaka Bwana kijana, kwa nini unauza bila kutoa risiti?
Ndio.
Ilitokea kwa nini ilitokea hivi?
Risiti nilikuwa natoa, nilikuwa nazunguka mimi kwenye gari. Mnamo tarehe 30. Gari za kampuni zilichelewa kufika pale. Zilichelewa kufika, zilifika muda saa 5:30.
Na hizo gari za kampuni hizo zilikuwa na
Gari moja ilichelewa kufika. Ilifika saa 5:30. Ilifika saa 5:30, kuna vijana ambao walikuwa wanafaulisha mle. Nikawaomba, naomba nikanywe dawa muda saa 7. Sasa nikanywe dawa, muda wa dawa umeshafika, kwa sababu zile dawa nilizopewa kule hospitali Muhimbili, kwa nimepewa kwa ajili ya kuziweka kwenye friji na kuchemsha. Kwa ilikuwa imefika saa 7 nikaenda kunywa dawa. Nilipoenda kunywa dawa, nilifika nyumbani wakawa nipigia simu, bwana sisi tumetoka na hii gari, kuna mteja anataka soda. Mteja anataka soda, nikamwambia msimshushie kwanza, nakuja nimtolee risiti. Sasa tunaendelea kushusha, utakapofika ndo utamtolea risiti. Nikamwambia sawa.
Na mashine ulikuwa nayo?
Mashine alikuwa kwenye gari. Mashine ilikuwa kwenye gari, mimi nilikuwa niko nyumbani kunywa dawa. Nikawa natoka pale ili niwafuate, usafiri kwa unasumbua kidogo.
Kwa hiyo wakauza bila risiti.
Usafiri kwa unasumbua kidogo. Akanipigia simu nikamwambia msiondoke mpaka nifike nimtolee risiti. Akasema basi tuelekeze ili tumtolee. Nikawa najaribu kuwaelekeza jinsi ya kutoa risiti, wanashindwa. Nikamwambia naomba mnisubiri hapo hapo. Unaona? Kweli nilichelewa kufika kwa sababu usafiri kwa unasumbua, bajaji zilikuwa zinasumbua kufika eneo la tukio.
Kwa hiyo kilitokea nini? Kilitokea nini baada ya hapo?
Baada ya hapo nilivyotoka kule nikawa nimepata usafiri kwenda eneo la tukio pale, nikakuta wameshaondoka, wamekuja huku.
Aha, kwa hiyo waliuza tayari.
Hapana.
Walishauza na hela alishalipa.
Kiufupi hapa tukukuita ili ujitetee ni kwamba kama walishauza, sema walishauza lakini walikuwa hawajui.
Kwa sababu kweli kama
Maana wewe umeshasema sio wahusika.
Waliuza lakini walikuwa hawajui kutoa risiti. Walikuwa hawajui kutoa risiti. Walikuwa wamekaa kwa ajili ya kunisubiri mimi nitoe risiti.
Wameuza lakini wahusika walikuwa hawajui kutoa risiti kwa sababu mwenyewe alikuwa hayupo. Usimwelekeze mtu ambaye hana knowledge hiyo kufanya hiyo kazi. Kwa sababu wauzaji wote tumeshawaelekeza namna ya kutumia hizo mashine na namna ya kutoa risiti. Wewe si unajua vizuri namna ya kutoa risiti bwana?
Ndio.
Sasa unamwelekezaje mtu mwingine ambaye hahusiki, hajui? Huwezi ukajifunza muda huo huo ukasema utatoa risiti sahihi. Ndio matokeo yake ataandika hata risiti ambayo iko sahihi. Kwa hiyo hii tunatoa message vile vile kwa umma kwamba watu wenu ambao mnawatumia kwenye uuzaji, kama unaona hawezi kupata au huwezi kumfundisha, tupigie simu sisi muda wowote. Sisi muda wowote tuko kazini, tupigie simu kwamba tunaomba mje mtusaidie, kuna watu wetu hawajui, tunawafundisha namna kutoa risiti. Sisi tutakuja muda wote. Lakini sio mtu atoe hajatoa risiti alafu iwe excuse kwamba huyu alikuwa hajui. Hiyo hatutakubaliana na fine lazima itakuangukia. Sawa bwana? Kwa hiyo tunasisitiza hairuhusiwi kuuza mauzo kwa mazingira yoyote bila kutoa risiti. Sawa bwana? Na usifanye hivyo tena. Sawa bwana?
Usiseme haipo. Sema hakupewa risiti. Mpaka tunaondoka hajapewa. Tutaidai hata namba tupatie kitabu cha risiti tuone. Hatuwezi kuandika, maanake lazima tupate jina lako na jina lako. Kwa Hiyo tukashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ndio sababu walichukuliwa kwa kuzuia kazi.
Kwa hiyo kimsingi tusije tukapoteza muda mwingi hapa, ni kwamba kwa gari lako tutaliachia. Sawa? Tutaliachia.
Kanunue mashine,
Ukanunue mashine, ukishatuthibitisha sasa ukituletea risiti kwamba umelipa kabla ya kupata mashine. Sawa? Tutaliachia gari lako na utaendelea na shughuli zako kama kawaida. Sawa? Cha muhimu ufuate maelekezo tuliyokupatia. Sawa mlipa kodi?
Nilikuwa naomba meneja kwamba kweli nani mashine lazima ninunue kulingana na maelezo mlionipa.
Ndio.
Ila nilikuwa na ombi la kwenye faini nipunguziwe.
Tutaliangalia, tumeshakueleza tutaliangalia kulingana na mazingira yenyewe na tutaliangalia, lakini ukathibitishe kwamba umenunua mashine, ndio hapo tutakapokuwa tumekuachia pamoja na nani. Hata ukilipa tu, wewe ukienda ukalipa tu hizo process nyingine, kwa sababu inaweza kuchukua siku mbili tatu, tuletee receipt and then sisi tutakuruhusu na bidhaa zako. Sawa bwana?
Nilikuwa naomba sasa kwa kulipia ni wapi?
Tutakupa maelekezo.
Namba, maeneo na kampuni tutakuelekeza.
Sawa. Na gari lingine ambalo lilihusika?
Hili ndio lenye mbao. Gari nyingine ni hii yenye bia ya Tanzania.
Serengeti Brewery.
Smart Builders. Smart Builders.
Smart Builders.
Ambao ni agent wa Serengeti. Hii gari ina bia.
Fungua hapa ndani.
Fungua kidogo hapa. Zipo bia. Fungua kidogo.
Tuko nje. Tulikuwa wengi wengi baba.
Nilipeleka sana ulikuwa na bila kuwepo mtu kama yeye ingekuwaga shida.
Kwa hiyo kuna hizo.
Yaani tuko kwenye zile kule zenye mizigo zote. Piga tu picha halafu tutaenda kama namna gani.
Yaani si hatuna mashine. Alafu na hii kosa tulilofanya wanatupangia faini kusudi waanze
Ndugu waandishi, kama mnavyoona, mtu anashughulika na mfanyabiashara mkubwa wa kampuni kubwa kama hii, ni ajenti wake, alafu anakuwa hatimizi yale taratibu zile za kodi. Hiki kitu hakikubaliki kabisa. Kwa hiyo tutaendelea kuwafuatilia watu wa namna hii na kuwatoza faini ambazo zinastahili na kuwafikisha kwenye vyombo mbalimbali vya sheria. Tunawaomba, hizi kampuni zina mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi. Kwa hiyo ukifanya kitu cha namna hii ukatanish image yake, ni kitu kibaya kabisa wewe kama agent, na mtu kama huyu astahili hata kuwa nani, kuwa agent wa kampuni kama hii. Tumeshawaeleza wahusika wasishughulike na watu wa namna hii, wasiwe na maagenti wa namna hii, watawaharibia hata sifa zao za manake huyu ni mlipa kodi mkubwa. Serengeti Breweries ni mlipa kodi mkubwa huyu. Sasa hapokuwa anashughulika na watu ambao sio waaminifu kikodi, inakuwa ni kitu ambacho hatuwezi kukubaliana nacho kabisa. So tunatoa rai, uwe mdogo uwe mkubwa, fata taratibu za kodi, fata taratibu unazoelekezwa na maafisa wa mamlaka ya mapato na vyombo vingine vya serikali.
Subiri, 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 subiri.
Chukueni coverage kwa sababu hizi ni kampuni very reputable. Serengeti Breweries, ni wakala au ni wakala? Makosa mengi wengine ingiza hata magari bila hata kulipia ushuru.